Ya sehemu ya makubaliano ya Umoja wetu wa Afrika wanayo taasisi inaitwa NEPAD, ambayo inakuwa ni AU NEPAD, na kulikuwa kuna makubaliano ambayo yalifikiwa mwaka 2015, na makubaliano hayo yalifikiwa kwa kuangalia suala zima la masuala ya uhifadhi, lakini vile vile ulinzi na utunzaji wa misitu yetu, kwa kutambua misitu na ardhi kwa ukubwa wake, kwa kutambua umuhimu na mchango mkubwa ambayo misitu yetu inayo katika masuala mbalimbali ya kijamii, ikiwemo masuala mazima ya mazingira, suala zima la uchumi, masuala ya lishe, lakini masuala mazima ya jamii kwa ujumla wake tuna uhitaji. Na ninaposema misitu, naamini mnafahamu hiyo ndio miti yetu, lakini namna inavyochangia pia katika upatikanaji wa vyanzo vya maji, dawa na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ilikubalika, kama tunavyofahamu Afrika, Umoja wa Afrika una wanachama 55. Kwa mwaka huu 2015 ilikubalika kwamba ni vyema sasa nchi kutoa tamko au zikacommit kuhakikisha kwamba zinahakikisha zinatekeleza mpango huu wa kuokoa ardhi na kuokoa misitu. Na kwa nini iliamuliwa hivyo? Ukiangalia misitu mingi ilikuwa mingine imeteketea, mingine imepotea, na kwa sababu nyingi tu, zingine ikiwemo kuchoma misitu na miti moto, uharibifu wa mbao, wengine masuala ya magendo na kadhalika kadhalika, masuala ya matumizi ya mkaa na mengine mengi. Kwa hiyo ikakubalika ni vyema sasa kuwekwe lengo kwamba ikifika mwaka 2030 basi nchi zetu za Umoja wa Afrika wanachama wahakikishe wameokoa misitu na ardhi kwa takriban idadi isiyopungua hekta milioni 100. Lakini mpaka sasa tayari nchi wanachama, maana nilisema ziko 55, lakini waliokubali kuweka tamko au ahadi au pledge ni nchi 34 kati ya nchi 55 za Afrika. Kwa katika lengo hilo la idadi isiyopungua kupanda miti au kuokoa hekta milioni 100, walau kwa sasa zimeshaahidiwa hekta milioni 129.5. Na katika hilo sasa Tanzania bahati nzuri tupo sehemu kama wanachama, nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, na katika nchi hizo chache 34 ambazo tayari zimeshatoa tamko wa ahadi yake, Tanzania pia na sisi hatujakaa nyuma. Kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake, Tanzania pia tupo na tunafurahi kuona kwamba focal point wetu ambao ni wakala wetu wa misitu Tanzania TFS wamekuwa wakifanya kazi nzuri, na mpaka sasa tulikuwa tumeahidi kupanda hekta milioni 5.2. Kama taifa tayari tumeshapanda hekta milioni 2.4 ambayo ni sawa na asilimia 46. Bado tunayo safari ndefu, lakini tunafurahi kuona kwamba hata katika ilani yetu ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 iliweka pia malengo ya upandaji miti. Na mimi nafarijika kama anayesimamia sekta ya misitu, Mheshimiwa Rais mwenyewe ameishi kwa mfano. Tunaona ni kwa namna gani anataka misitu kweli iokolewe, miti kweli itunzwe, na utaona namna ambavyo yeye mwenyewe ameanzisha kampeni ya nishati safi ya kupikia. Kupitia kampeni hii, yeye kama kinara wa Afrika, lakini hatimaye duniani tumeona katika mkutano ambao yeye mwenyewe alikuwa mwenyekiti Ufaransa, akiwa na waziri mkuu wa Norway. Ni kazi kubwa ambayo ameifanya sana katika watu kuendelea kutoa ahadi duniani kuhakikisha kwamba wanalinda misitu yetu na kuhakikisha kwamba haitumiki vibaya kwa matumizi mengineyo, lakini kuona ni kwa namna gani kama nchi mbalimbali zinaweka afua. Na sisi wenyewe Tanzania chini ya uongozi wake tumeona kupitia Wizara ya Nishati namna ambavyo imeweka afua mbalimbali kuhakikisha kwamba watu wanaelekea sasa katika nishati safi. Kwa kwetu sisi kwenye sekta ya misitu, Wizara ya Maliasili na Utalii, tunaona pia hii ni moja ya mkakati mkubwa na afua kubwa ambayo itasaidia pia kuweza kupunguza uondokaji au kuteketea kwa uoto wa asili pamoja na miti na misitu yetu. Lakini ya pili, tumeona namna ambavyo yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais kupitia siku yake ya kuzaliwa au birthday yake aliweza yeye mwenyewe kusherehekea Kizimkazi katika kijiji ambako amezaliwa, na kupitia birthday hiyo pale pale miti takriban 1500 ilipandwa, lakini mwezi mzima Endeleza kampeni na tayari miti milioni 8.3 imeweza kupandwa kupitia uamuzi ule wa Mheshimiwa Rais ambao alionyesha kwa mfano kupitia sherehe yake ile. Lakini kampeni hii inaendelea mwaka mzima na tunawashukuru sana vyombo vya habari, mmeendelea kuitangaza vizuri, na tuendelee kuwaomba kuendelea kuitangaza na kuwaomba Watanzania. Bado safari ni ndefu, tuna malengo ya mpaka hiyo 2030 kwa upande wa hii Afri 100, lakini vile vile bado tunayo malengo kupitia ilani yetu, kupitia halmashauri mbalimbali za wilaya na mikoa yetu. Wamekuwa wakifanya kazi nzuri, lakini bado tunahitaji kuongeza kasi. Na kubwa ambayo mimi nimewaomba kupitia mkutano huu wa Afri 100, kuna kuweka malengo, lakini lazima sasa tuweke mifumo ya ufuatiliaji na tathmini, tuweke mifumo pia ya kielektroniki Kiafrika, lakini hiyo na sisi pia haituachi mbali kama Tanzania, na tumeanza kuangalia uwezekano wa kuweka mfumo wetu pia sisi wa kuweza kufuatilia, lakini pia upatikanaji wa taarifa na ripoti, ili tuweke malengo na tukaione pia miti hiyo si inapanda tu, basi ipandwe, ilelewe, ikue na iweze kuishi ili tuweze kupata manufaa ya upandaji wa miti. Kwa hiyo tunashukuru na tumeona fahari mwaka huu umefanyika mkutano huu Tanzania. Kwetu sisi wa utalii pia ni sehemu pia ya kuita utalii wa mikutano, pamoja na kwamba tuna malengo na madhumuni haya ya misitu na kufanya uongoaji wa misitu na ardhi, lakini pia tunafurahi kwa upande mwingine kwamba pia na idadi ya watalii kupitia mkutano huu imeendelea kuongezeka, na tutaendelea kutangaza kupitia mkutano huu, na wengi watakaofuatilia basi pia wataweza kuifahamu Tanzania na vivutio vyake. Mwaka kesho mkutano huu wa 9 utafanyika katika nchi ya Madagascar, na nimefurahi kuona waziri wa mazingira na maendeleo endelevu wa Madagascar ameweza kufika hapa. Yako mengi pia ambayo tumeweza kuzungumza naye, tukiangalia kwamba yako masuala mbalimbali ambayo tunaingiliana katika masuala mazima ya utunzaji na usimamizi wa misitu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunazuia masuala mbalimbali ya utoroshaji wa mazao ya misitu ikiwemo mbao na mengineyo. Kwa hiyo tumekuwa na mazungumzo mazuri na tunaamini tutaendelea kupiga hatua. Nawashukuru sana.
Kamishna wa Uhifadhi Hifadhi za Misitu Tanzania, lakini pia ndiye kiongozi au focal point wa mkakati wa kuhuisha ardhi na kukomboa ardhi ya Tanzania katika kuchangia lengo la World Challenge. Mmemsikia Mheshimiwa Waziri ameelezea vizuri kuhusu dunia ilivyoweka lengo la kuongoa ardhi ya misitu ambayo inaweza kuharibika isipochukuliwa hatua kufikia mwaka 2030, ambayo imeweka lengo la kuongoa takriban hekta milioni 350. Bara la Afrika likaweka lengo kwamba litachangia katika jitihada hizo kuongoa hekta takriban milioni 100, na nchi za Kiafrika zikapewa uhuru wa kuangalia tathmini wao wenyewe na kuona ni kiasi gani wanaweza kuchangia katika hilo lengo. Tanzania mwaka 2018 mwezi Agosti tuliweka lengo la kuchangia takriban hekta milioni 5.2, ilikuwa ni hekta milioni 5.16 upande wa Tanzania bara na takriban hekta 25,190 kwa upande wa Zanzibar. Sasa tunapozungumza kuongoa ardhi maana yake nini? Tunazungumza kuongoa ardhi kwa maana ya kufanya shughuli zitakazowezesha ardhi ambayo isingechukuliwa hatua fulani ingeharibika. Kama ni eneo la misitu basi lingepotea. Kwa hiyo shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa katika kuongoa ardhi ya misitu ili isipotee ni pamoja na kufanya mabadiliko na marekebisho ya sera, sheria na kanuni zinazoratibu usimamizi na matumizi ya rasilimali za misitu na rasilimali za ekolojia mbalimbali. Kwa hiyo moja ya kazi ambazo zinafanyika ni kwamba kuongoa ekolojia inapokuwa imeharibika kiasi ambacho haiwezi kurejea tena yenyewe, basi tunafanya shughuli za kuhuisha, na hizo shughuli inaweza ikawa ni kama kupanda miti, na maeneo ambayo hayakuhifadhiwa hapo awali yanahifadhiwa ili kuwekea ulinzi wa kisheria. Hiyo ni moja ya kazi ambazo zinafanyika. Na hapa Tanzania tulichukua hatua hiyo kwa kuangalia maeneo ya vijijini ambayo hayakuwa yamehifadhiwa tukayahifadhi, na maeneo ya misitu ambayo yalikuwa na hadhi ya chini tukapandisha hadhi kuwa misitu ya asili kwa ajili ya kuongeza ulinzi, lakini maeneo yaliyokuwa yameharibika tukapanda miti, miti ikapandwa kwa ajili ya kuhifadhi na kwa ajili ya kibiashara, ili kupunguza utegemezi wa rasilimali za misitu kutoka misitu ya asili ipatikane katika misitu ya kupanda ambayo inapatikana kwa njia ambayo ni ya kienyeji.
Lakini tunasema moja kwa mfumo wa usimamizi ni kuboresha mifumo ya usimamizi wa rasilimali zetu na ambazo pia nchi nyingine nyingi zinafanya. Na juzi tumepata mafunzo hapa ambao wamejifunza namna ya kufanya. Sisi kwa mfano tumebadilisha mfumo wa usimamizi wa rasilimali zetu kutoka mfumo wa usimamizi wa kiraia kwenda mfumo wa kijeshi, ili kuwa na timu ya watu ambao wana tunasema wana commitment au wana ile nia ya dhati, wenye nidhamu na ari ya kufanya kazi hiyo kwa weledi zaidi na kuweka kufikia malengo ya serikali. Lakini mifumo yetu nyingi, sera zetu tumefanyia pia mifumo yetu mingi ya usimamizi ya sera na sheria imefanyiwa marekebisho ambayo inatuwezesha katika kufanya usimamizi wa maeneo haya. Lakini jambo kubwa ambalo tunalifanya katika kuhuisha ardhi na kuokoa ardhi na misitu katika nchi zote ambazo tumeweza kubadilishana taarifa ni ushirikishwaji wa wananchi, kuwapa wananchi fursa za kushiriki katika uhifadhi kwa kuwapa kwanza elimu ya kwa nini wahifadhi na kuwapa mbinu na vyanzo mbadala vya kiuchumi ili wasitegemee sana masuala ya kupata fedha kwenye maeneo yanayohusiana na misitu. Kwa hiyo tunawapa wananchi fursa kwa mfano za ufugaji nyuki, ufugaji wa samaki kwenye misitu ya pwani, masuala yanayohusiana na masuala kama kupata fedha za kaboni kwa mfano katika baadhi ya maeneo. Yote haya kuhakikisha kwa wananchi wanapata fedha kwenye mifumo mingine nje ya kukata misitu na kusikia na kubaki mazingira salama. Kwa hiyo ni malengo ambayo tunawekeana katika kupata experience kutoka nchi jirani, nchi nyingine.
Sasa hivi tunaona mama anapambana na anajitahidi sana tutoke kwenye nishati chafu kwenda kwenye nishati safi. Tutegemee kwa sababu tunaona kila mwaka takribani hekari 700 zinateketea. Katika wizara ya maliasili tutegemee pato linaongezeka kwa kiasi gani? Tumeona siku ya gawio baadhi ya taasisi zimeambiwa tuone namna gani wanaweza kushirikiana, wakae pamoja, sasa tuende kwenye nishati safi. Sasa katika taasisi yako, katika wizara ya maliasili, tutegemee pato linaenda kuongezeka kwa kiasi gani?
Asante sana. Moja ya mikakati ya kuhakikisha ardhi yenye uoto wa misitu inakuwa salama katika nchi yetu ni kupunguza utegemezi kama nilivyosema. Sasa hivi nchi yetu inategemea nishati ya kuni na mkaa kwa takriban 90% kwa mahitaji ya kupikia. Lakini Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwamba ameweka nguvu na msukumo mkubwa katika kupata suluhisho la tatizo hili, kwa maana ya kuweka msukumo kupata nishati safi ya kupikia inayoweza kuwa aidha umeme au nishati ya gesi kwa maana LPG au nishati ya gesi asilia na nishati nyingine ambazo zitakuwa ni endelevu. Hilo ni jambo kubwa na ni sehemu ya mikakati hii ya kuokoa ardhi ambayo tumechukua kama taifa letu. Sasa tukishaweka jitihada hizo, ni kwamba tunaongeza sasa jitihada zetu katika kufanya kilimo cha miti ambayo inaweza kutoa bidhaa hizo mbadala ili kupunguza sasa utegemezi. Kwa hiyo kama ni masuala ya mapato kupitia na sekta yatapatikana kwenye maeneo ambayo ni endelevu yanayolimwa miti inayolenga kupata bidhaa mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.